Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo watu wengi sana wanakuwa wanafurahi kuwa ndani ya nchi hii, lakini pia katika nchi nyingi za Afrika Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo watu wengi wanaiappreciate kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Ukizungumzia utalii ni kitu ambacho kinaitambulisha kwa kiasi kikubwa, lakini pia siri za kambi ya IATV tukaona sio mbaya kama tukifika ndani ya makumbusho ya elimu viumbe ambayo yako hapa jiji la Arusha, na tunaambiwa ni takriban kama miaka 37 hivi iliyopita, maana yake 1987 ndo makumbusho ya elimu viumbe yalianzishwa rasmi hapa jiji la Arusha. Mimi niko na mwanadada hapa ambaye ni muhifadhi, tuenda kumsikia, tuenda kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na makumbusho ya elimu viumbe, lakini pia nini ambacho kinapatikana humu ndani na vitu vingi sana ambavyo huvifahamu. Mimi naitwa Wizi MC48 wa IATV, lakini pia in the camera yuko One Nature. Kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Madam, how are you?
Fine.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mishe zinaendaje?
Salama kabisa.
Jitambulishe kwa majina yako, mtu ambaye anatucheki this time aweze kukufahamu na vile vitu ambavyo unavifanya hapa, alafu tuendelee kuzungumza pia.
Karibu, naitwa Maria Sia, mhifadhi paleontolojia katika makumbusho ya elimu viumbe hapa Arusha.
Makumbusho kama tunajua yana watu wengi sana wanakuja kwa ajili ya kuweza kuangalia vitu tofauti tofauti, unakutana na watu wengi sana. Hivi mtu ambaye ana meet na watu tofauti tofauti, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo au ambavyo unavifahamu ili iwe simple sana kuweza kuongea na watu ambao wanakuja kwenye makumbusho kama haya?
Kwanza uwe na taarifa sahihi ya vitu vyote ambavyo viko pale kwenye eneo husika ulilopo. Pili, uwe na lugha ya nzuri ya kuongea na wateja, tunasema customer care.
Yeah, of course, kitu cha muhimu sana.
Uwe na good communication skills, uwezo wa kuongea na kuwasiliana na wanaokuja kutembelea kwenye eneo lako. Lakini kuvaa sura ya tabasamu wakati wote.
Si ndio? Kuanzishwa kwake ni lini, lakini pia lengo lake hasa lilikuwa ni nini?
Makumbusho ya elimu viumbe ya Arusha ni moja kati ya matawi ya makumbusho ya taifa la Tanzania. Majengo yake yamejengwa miaka mingi sana iliyopita, karibia miaka 1800, lakini rasmi makumbusho ilianzishwa mwaka 1987. Lengo kubwa la kuanzisha makumbusho haya ilikuwa ni kuhifadhi masalia yaliyogundulika katika eneo la Olduvai ambayo yalikuwa yamepelekwa kwenye makumbusho ya Kenya. Kwa hiyo katika kurudisha Tanzania, hili ndio ilichaguliwa kama eneo pekee na zuri la kupokea yale masalia kabla hayajachukuliwa hatua madhubuti za kuhifadhi zaidi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo mwaka 1987 ile mikusanyo yote ikarudishwa Tanzania, ikiwemo binadamu wa kale ambaye sitamtambua kwa jina la Zinjanthropus aliyegundulika mwaka 1959.
Zinja. Yeah. Bana, kama umesoma history utakuwa unamuelewa Madam Maria ambacho anakizungumza, si ndio? Out of hivyo vitu ambavyo umevizungumza ambavyo vinatokea kule Olduvai, ni vitu gani vingine ambavyo vinapatikana ndani ya makumbusho haya ya elimu viumbe ambayo yanapatikana hapa Arusha?
Makumbusho ya elimu viumbe ni moja kati ya eneo la utalii, kivutio cha utalii kinachopatikana katika mkoa wa Arusha. Ndani yake kuna vitu vingi vya kuona. Kuna kumbi tatu za maonyesho ambayo mojawapo inaelezea kuhusu chimbuko la mwanadamu. Ukumbi wa pili unaelezea kuhusu historia ya mkoa wa Arusha na boma kwa ujumla. Ukumbi wa tatu unaelezea ikolojia, mchanganyiko wa wanyama na wadudu na viumbe hai katika mazingira yao. Lakini mbali na hapo tunavionyeshwa kama wanyama walio hai, taswira za wanyama zilizojengwa katika ngozi halisi, lakini taswira za wanyama katika ukubwa wake, life size tunasema. Lakini mbali na hapo tuna bustani ndogo ya mimea inayoonyesha mimea asili ambayo inatumika na makabila tofauti tofauti yanayopatikana katika mkoa ya Arusha na kaskazini kwa ujumla, ambayo inatumika kama sehemu ya dawa na kutibu mimea na binadamu katika namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo vitu ni vingi sana.
Kabisa.
Madam amezungumza vitu vingi kinoma yani, lakini kitu ambacho pia mtu napenda akifahamu, uliniambia kwamba ndo makumbusho pekee ya elimu viumbe yanayopatikana Tanzania. Kwa hiyo kama kuna washikaji wanapatikana labda Dar es Salaam, wengine wako Mwanza, wengine wako Kigoma, wengine wako Mbeya. Bana, ukija Arusha usiache kuja ndani ya makumbusho ya elimu viumbe ambayo yanapatikana hapa jiji la Arusha. Vitu ni vingi. Tunajua Arusha ni Geneva of Africa, si ndio?
Ndio.
Ningependa kujua pia makumbusho ya elimu viumbe ambayo yanapatikana hapa yana mchango gani katika kutangaza utalii wa Tanzania na vile vitu ambavyo vinapatikana Tanzania out of vile ambavyo tunaviona hapa pia.
Kwanza ndio makumbusho pekee ya elimu viumbe inayopatikana nchini Tanzania, kwa sababu inajaribu kukuonyesha uzuri wa Tanzania. Tuna maonyesho ya picha za wanyama, ndege na wadudu wanaopatikana Tanzania nzima katika maeneo tofauti tofauti na zimepigwa katika miaka tofauti tofauti. Hizi picha tumezionyesha katika title ya kuziita The Living Gold of Tanzania, manake ni dhahabu ya Tanzania inayoishi. Kwa hiyo ukija kutembelea katika makumbusho yetu utaona hizo picha zikikuonyesha uhalisia wa hao wanyama, picha zimepigwa wapi na ni kwa mwaka gani. Lakini mbali na hapo, ndio makumbusho pekee yenye viumbe hai wakiwa wanahudumiwa ndani kama sehemu ya kivutio.
Yaani maana yake wanapumua bado, wanaendelea kuishi kama kawaida.
Yes, wanapumua bado, wapo wa kutosha sana, ambao ni viumbe wengine waliotoweka, wengine hauwezi ukawapata katika sehemu nyingi, wengine na kugharimu kwa gharama kubwa sana kwenda kuwaona. Mfano kobe mkubwa ambaye wengi wanaenda kuwaona kule Zanzibar, Prison Island. Lakini ukija kwetu Arusha utafanikiwa kumuona mmoja yuko hapa anaitwa Tom.
Bwana sawa. Kuna vitu vingi sana hapa ndani ya makumbusho. Tumeweza kuona picha tofauti tofauti, lakini pia tumeweza kuwaona wanyama pamoja na wadudu pia. Hivi vitu vyote umevishika kwenye akili yako, kwenye kichwa chako, maana yake mtu akija unamuelezea au mmegawanywa katika part tofauti tofauti?
Kuna mgawanyo, lakini pia na uwezo wa kuvielezea kwa sababu nimekuwa hapa kwa muda mrefu, na kama miaka 6.
Kuna kama muda gani hapo?
Kwanza kabla hujavielezea vyote lazima utambue interest ya mgeni, anatamani kufahamu kuhusu nini. Kuna mgeni anayekuja kama mtafiti, kuna mgeni anayekuja kama mwanafunzi anahitaji kujifunza. Lakini kwenye kujifunza kuna vitu vingi vya kujifunza ndani. Kuna kuhusu historia ya nchi, kuhusu utamaduni, kuhusu viumbe. Kwa hiyo utakapotambua tamaa ya mgeni wako anatamani kujifunza nini, pale ndipo inapokuwa rahisi wewe kuflow na kumuelezea kiundani zaidi kile anachotamani kukisikia kutoka kwako.
Kwa hiyo mtu akikuta wewe ni rahisi sana kupata kile kitu ambacho anakihitaji.
Kabisa.
Tunajua kuna wageni wengi sana ambao wanatembelea eneo kama hili la makumbusho, si ndio? Ningependa kujua treatment za wageni ambao wanatoka nje ya Tanzania na ambao watu wanaishi ndani ya Tanzania.
Kwa hapa kwetu wageni wote wana thamani kwa sababu wote ni wageni, wawe wa nje au wawe wageni wa ndani. Tofauti yetu ni gharama tu za kiingilio, lakini mapokezi, huduma tunayotoa zote ni sawa. Kwa hiyo ni yeye ataelezea, atasema anahitaji kupewa mwongozo au atatembea mwenyewe ndani ya kumbi. Lakini kuna wengine wanakuja kwa maombi maalum kwamba yeye anatamani apewe labda shule maalum kuhusu profile ya Tanzania kwa ujumla ukihusianisha na makumbusho yetu. Kwa wao watapewa chumba maalum, wataenda kupewa kule elimu. Kuna viingilio katika kutembelea makumbusho yetu kwa Tanzania yoyote au mwana Afrika Mashariki hii ya sasa. Mtu mzima analipa 2500, mwanafunzi wa primary na sekondari analipa shilingi 1000. Ila kwa mgeni ambaye sio non East African, sio mwana Afrika Mashariki, analipa $6. Inategemea na hela ya kubadilishia dola kwa siku hiyo ni shilingi ngapi, lakini kwa asilimia kubwa ni shilingi 15,000. Lakini kwa mwanafunzi analipa $3. Ila kuhitaji kutembezwa ndani, kuna hela ya ziada utatembezwa, utalipia kwa ajili ya kupewa maelezo kule ndani.
Unapata vinywaji, soda, maji.
Hapana, huku ni maelezo tu, unaruhusiwa pia kupiga picha, ila huruhusiwi kutoka na kitu kingine chochote ndani ya makumbusho.
Picha tunaruhusiwa sehemu yoyote na mnyama yoyote.
Yes, unaruhusiwa picha sehemu yoyote na mnyama yoyote, ila huruhusiwi kutoka na kitu chochote ndani ya makumbusho.
Okay. Yeah. Makumbusho ni sehemu ambayo tunajua ni vitu vingi sana vya zamani ambavyo vilikuwa vinapatikana, si ndio?
Ndio.
Na kama ulivyotuambia issue ya Olduvai Gorge, tunakumbuka kipindi cha nyuma, labda tunaweka kukuta lile la mtu wa kale na vitu vingine vingi ambavyo tunaviona. Mmekuwa na desturi ya kuongeza baadhi ya vitu ambavyo tunavivumbua au tunavijua kwa maisha haya sasa hivi, labda karne hii ya 21, ambavyo vimeibuka na vinatakiwa pia kuendelea kupewa heshima na kupatikana katika makumbusho.
Kwenye upande wa kuongeza vitu, hiyo huwa tunafanya kwa kutengeneza maonyesho ya muda mfupi. Labda tunataka kuonyesha vitu vilivyogundulika kwa sasa au kwa kipindi hichi kifupi, labda baada ya uhuru. Hiyo tunakuwa na onyesho la muda mfupi, aidha la mwezi mmoja, miezi miwili mpaka mitatu, au hata saa nyingine nusu mwaka, miezi 6. Hiyo desturi pia ipo.
Sasa tukitaka kupata vitu vinavyopatikana ndani ya makumbusho ya elimu viumbe, lazima tuje tuwa visit hapa au kuna sehemu nyingine ambazo huwa mnapatikana pia mnatoa elimu na vile vitu ambavyo mnakuwa
Mbali na kuwepo na makumbusho yetu hapa, huwa tunashiriki kwenye matamasha kama hayo ya Kili Karibu Fair, maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya biashara ya Sabasaba, na kwenye maonyesho hayo tunashiriki tukiwa chini ya mwamvuli wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Maana hii ni moja ya makumbusho ambayo ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo ukitembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, ndani yake utakuta kuna meza yenye watu kutoka makumbusho ya Taifa ya Tanzania bila kuchagua ni kutoka mkoa gani, na wote wanahudumia yoyote atakayekuwa anahitaji huduma kuhusiana na swala la makumbusho.
Kuna mteja yote alishawahi kuja hapa makumbusho na akakuta labda Madam Maria, ukaanza kumuelezea, ukapata changamoto yoyote labda according to alivyokuja, the way ambavyo maswali yanayouliza na vitu ambavyo anataka kuviona pia?
Hiyo ipo, huwa inatokea. Inategemea labda ni aina gani ya mgeni aliyekuja. Kuna mgeni mwingine ni mtafiti, kwa ana taarifa zile kuntu ambazo wewe katika mazingira ya kila siku unakuwa hujajijaza taarifa za kutosha, labda ni uvumbuzi au chapisho limetoka ndani ya wiki, wewe haujalipata, haukujaribu kutafuta.
Inabidi uwe na madini.
Kwa akija hapa anaweza kukuchallenge tu kidogo, kuuliza swali la hapa na pale. Au hata wanafunzi pia wanapenda kufahamu vitu vingi. Kwa sehemu moja wapo ambayo wao huwa wanafanya, wanakuwa na maswali mengi sana ya kufikirisha, tofauti na watu wazima.
Tuko na Madam Maria hapa ndani ya makumbusho ya elimu viumbe, jiji la Arusha, na kama nilivyokuambia kwamba wanasemaga Arusha ni Geneva of Africa. Ni moja kati ya jiji ambalo lina vitu vingi sana ambavyo vinaipa Tanzania ile respect yake ambayo inaipata kila siku. Wageni wengi ambao wanakuja ni wageni au Watanzania?
Ni mchanganyiko, tunapokea wageni wachanganyiko.
Asilimia kubwa ni watu gani?
Asilimia kubwa ni Watanzania.
Kweli?
Ndio.
Kumbe Watanzania tunathamini, eh?
Kabisa. Na asilimia kubwa ni Watanzania, tena wanafunzi wa sekondari, primary na vyuo.
Kwa kumbe kuna watu wana desturi ya kuja kuangalia.
Ya kuja kutalii.
Ni kitu gani cha tofauti sana ambacho mtu akija ndani ya makumbusho haya aweze akaacha kuonyeshwa? Yaani it's like kama ni mgeni labda ametoka nje ya nchi, na kuna vile vitu ambavyo ni very potential ambavyo lazima mtu aviangalie na aweze kuelezewa kile ambacho kimetokea.
Hapa kwetu kuna vitu vingi. Cha kwanza kuyaona majengo ya kwanza ya kisasa kwa mkoa wa Arusha ni haya ya majengo yetu ya makumbusho ya elimu viumbe. Pili, tuna kobe mkubwa mwenye miaka zaidi ya 160 na mwenye zaidi ya kilo 200.
Ndio Tom huyo au nani?
Ndio kobe Tom.
Tom mwenyewe.
Ndio.
Tutaenda kumuona baadaye baadaye.
Tutamuona hapa. Pia tuna watoto wa kobe chui ambao tumewatotolesha wenyewe katika makumbusho yetu ya elimu viumbe. Hicho ni kitu cha pekee sana ambayo hata ukitembelea vivutio vingi vya utalii sio rahisi ukapata kizazi kimoja na matokeo ya kizazi cha pili. Lakini mbali na hapo tuna onyesho la chimbuko la mwanadamu ambalo hilo linajaribu kuelezea kwa nini tunaisema Tanzania kuwa the cradle of mankind, kwa nini Tanzania ndio asili ya binadamu wa kale. Kwa tuna ushahidi wa maeneo tofauti tofauti yaliyogundulika masalia ya binadamu wa kale waliopatikana kwa hapa Tanzania. Mbali na hapo tuna vivutio vingine kama mimea ya kale, mmea wa mti wa babu wa Loliondo aliyekuwa ametumia kama sehemu ya kutibu watu.
Ule mti ambao watu walienda kupata kikombe cha babu.
Walienda kupata kikombe cha babu.
Kumbe upo ndani hapa pia.
Yeah, upo karibu hapa ndani ya makumbusho ya elimu viumbe. Kwa vivutio vipo vya kutosha. Pia kuona taswira za wanyama katika ngozi zao halisi. Sio rahisi ufanikiwe kumuona simba akiwa katika life size yake, ila pia kuona ngozi yake kwa ukaribu zaidi kama ambavyo ungeiona ukiwa porini.
Natamani utoe neno lolote kwa yule mtu ambaye anatuangalia this time, na uambie pia kama Watanzania, kama mhifadhi na mtu ambaye uko hapo unaona baadhi ya watu ambao wanakuja kutembelea makumbusho, una neno gani kwao kuhakikisha kwamba tuendelee kuthamini vile ambavyo tuko navyo, lakini pia tunaendelea kutembelea hizi hifadhi tofauti tofauti ambazo kama Watanzania tunazo na zinaendelea kutufanya kuendelea kutembea kifua mbele, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatutambulisha pia.
Kabla ya yote, mimi nitapenda kuwakaribisha sana kutembelea makumbusho ya elimu viumbe, lakini sio tu makumbusho ya elimu viumbe. Tanzania imebarikiwa na makumbusho nyingi sana. Kuna makumbusho ya Azimio la Arusha kama wanahitaji kujifunza historia ya nchi, kuna swala la Azimio la Arusha. Kuna makumbusho na nyumba ya utamaduni iko Posta Dar es Salaam. Natamani pia kuona magari yaliyohifadhiwa yaliyotumia viongozi wa kale na majengo yaliyojengwa karibia na Ikulu kwa kipindi kile cha Mwingereza. Lakini mbali na hapo tuna makumbusho ya kijiji kama wanahitaji kujifunza kuhusu makabila tofauti tofauti yanayopatikana nchini Tanzania na tamaduni zao na namna wanavyoyatunza. Pia makumbusho ya vita vya Majimaji iliyopo Songea, ambayo inaelezea kuhusu vita vya Majimaji. Makumbusho ya Kawawa iko Songea, inamuelezea Rashid Mfaume Kawawa. Makumbusho ya Baba Taifa ambayo iko kule Butiama Mara, na yenyewe inaelezea kuhusu historia ya Baba Taifa. Lakini na maeneo ya Malikale, maana utamaduni upo katika eneo kubwa sana. Maeneo ya Malikale na kwenye makumbusho. Tuna maeneo ya Malikale ya kutosha kama Mbwa Maji, Kilwa, Mikindani. Yao yote yanahifadhiwa na kusimamiwa na Makumbusho ya Taifa. Kwa nashauri na kupendekeza watu watembelee vivutio vyetu na kujifunza, maana tumerithishwa na pia tuwarithishe wanaofuata.
Tuwarithishe, si ndio? Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia nimependa neno moja ambalo ametuambia, tumerithishwa, tuwarithishe.
Tuwarithishe.
Huyo ni Madam Maria Sia, si ndio?
Ndio.
Ambaye ni mhifadhi ndani ya hifadhi hii ya Makumbusho ya Elimu Viumbe ndani ya jiji la Arusha.
Makumbusho ya elimu Viumbe.
Ameshakwambia wanapatikana vipi, lakini pia tumeweza kuzungumza mambo mengi kutokana na kile kitu ambacho kinafanyika hapa, lakini pia ametuhusii kama Watanzania au wale watu ambao tuko ndani ya Tanzania tuendelee kuwa proud na hivi vitu na kuhakikisha kwamba tunaendelea kutembelea hizi sehemu ili kuhakikisha kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Siri za Kambi IATV with MC for 8, that's my name. Nyuma ya kamera alikuwa One Nature na washikaji zetu wote wengine ambao wameweza kusababisha kila kitu kimeweza kwenda fresh. Thank you for your time. Enjoy.
Siri za.